Hujambo na karibu tena kwa mara nyingine, mpendwa msikilizaji. Ni furaha kubwa kutoka kwake Tete ambaye ni Loba, ambaye ananipatia tena uweza na nguvu ya kuja tena kwa mara nyingine, ndugu zangu, mbele zenu ili kuja kuyaongelea yale ambayo mnayoyajua kila wakati, ufunuo wa mambo yaliyofichika. Na namshukuru Tete ambaye ni Loba kupitia mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula 100 ambaye ni mzaliwa wetu wa pili. Kwa nguvu zake Roho Mtakatifu naja tena kwa mafundisho yale yale ambayo yanatoka kwa mzaliwa wa pili, kuwapatia kipindi kingine ndugu zangu. Naamini kwamba ni wakati ambao ni mzuri zaidi sana, walio wengi wanatamani kila wakati kusikia ufunuo, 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 na hicho ni kitu ambacho ni muhimu, maana ni katika haya mafundisho ndiyo atakayotusaidia sisi na nyinyi nyote kubadilika na kuenda katika mwenendo ambao Luba anaupenda. La Bible Authentique ambayo haina makosa, ambayo imetolewa na mzaliwa wa pili, ina kila kitu, historia ya kweli, historia ambayo hata wanasayansi, hata wanahistoria wenyewe hawajui, yote iko humo. Wapendwa, kwa yeyote yule ambaye anayependa zaidi sana, hii ni Biblia ambayo ina siri zote za uumbaji, ina siri zote za historia zote ambazo mnazijua katika Biblia yenu, kwa sababu hii imewekwa, imekuja kwa sababu ya kukosoa hiyo Biblia ambayo kuna makosa. Maana walio wengi wananiuliza hadi muda huu kwamba kwa nini wewe unasema hivi kwamba oh, Biblia hii ina makosa, lakini tena unaendelea kusoma hii Biblia. Acheni hivi ndugu zangu. Tunasoma hiyo Biblia na mzaliwa wa pili anasoma hiyo Biblia kwa sababu ya kupenda kuwaonyesha ukweli na uongo uliomo, ili kuonyesha angalia hiki wamekiongea ni kibaya na kizuri ndio hiki. Alafu sasa ndio anakuletea sasa, anakukosoa, analeta sasa ukosoaji wa Biblia hizi ambazo wazungu wameleta, ndio huu ambao upo Bible kalata mbale, maana hakuna kosa, hakuna itilafu. Kwa hiyo ndugu zangu, kwenye les editions zulula 100.com unaweza ukaagiza hii Bible, inaweza kukusaidia. Hata naweza nikashauria ndugu zangu nyinyi wote ambao hata hamjui Kifaransa, agiza kwanza, weka tu. Huenda labda hata lugha kwa wakati mwingine anaweza kukusaidia mtu ambaye anayejua lugha ya Kifaransa, ambaye naye pia anayeongozwa na roho wake Luba, labda anaweza kukusaidia hata kukwambia angalia hapa wanaongea hivi, wanaongea hivi. Maana sio kitu ambacho ni rahisi hata kama unajua Kifaransa. Sio kwamba kwa sababu unajua Kifaransa ndio unaweza ukaelewa Biblia. Hapana. Lazima Roho Mtakatifu ambaye ni mudimu sange akuongoze ili kupata kujua. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa siku ya leo tena ni ufunuo mwingine, ufunuo tena wa ajabu. Maana haya mafundisho yote ambayo tunapata kupitia Mledi ambaye mzaliwa wa pili, kuna ufunuo wa kutosha sana. Kwa hiyo nawaombeni nyinyi ndugu zangu na mimi pia, tuna bahati kubwa zaidi sana kuzaliwa katika kipindi hiki. Hey, tuna bahati. Yaani ni huruma zaidi sana kwa wale ndugu ambao wanasikia lakini wanaona kama ni bure, maana ni hivyo kwa sababu sio wote. Maana kuna wale ambao wanajulikana na wale wasiojulikana. Kwa hiyo wengi wanaweza kuja kusikiliza, lakini sio wote ambao wataitikiwa. Maana ni neno linaloitika, linaangalia mtu aseme huyu sawa, huyu huyu ni ndio hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu, muwe na furaha na muwe na shukrani kila wakati kwa Luba kwa ajili ya mzaliwa wa pili. Maana akili anayoitoa, anayoionyesha kweli haina hata, hakuna ambaye anaweza akalinganisha, hata kujilinganisha. Sijui, ni vitu ambavyo na nyote mnajua, lakini na nyote mnayaona ninayoyaongea. Kwa hiyo nashindwa hata niongee kitu gani. Kwa hiyo namshukuru Luba, muumba wa mbingu na dunia, ambaye anaishi tofauti na namna sisi wanadamu tunavyofikiria, anayeishi nje ya mawazo ya sisi wanadamu. Luba ni mwema, ni mkuu, ananipatia na ananiwezesha kila wakati kupitia mzaliwa wa pili. Tuko hapa mbele zenu mpendo, na mada inayosema wana wa Mungu hawatendi dhambi. Wana wa Mungu hawatendi dhambi. Wapendwa, nyote mnajua kwamba wale wote wanaojiita kwamba ni Wakristo, wale wote wanaojiita kwamba ni waumini, wanawaambia na wanasema kila wakati kwamba wao ni wana wa Mungu. Lakini wanapochunguza vizuri, wanaongea hivyo lakini hawajui hata zaidi sana maana ya kuwa mwana wa Mungu ni nini. Hawajui. Hawajui. Hawajui maana halisi. Na ndio maana kwa siku ya leo, kwa ruhusa yake tena Luba kupitia mzaliwa wa pili, na ambaye naongozwa na Roho Mtakatifu ambaye ni Mudi Musangi anayeniongoza kwenye mafundisho, tutaenda kuwaonyesha zaidi sana kwamba wana wa Mungu hawatendi dhambi. Wanaoitwa wana wa Mungu hawatendi dhambi. Kwa hiyo wale wote wanaojiita kwamba ni wachungaji wenu, mapasto, sijui wa prophet, wa bishop, marshal, apotre, wao wote wanaojiita kwamba ni maaskofu, sijui majina yote ambao wa diakre, diakonesa, wale wote wanaojiita kwa hiyo majina yote ambayo mnajua, ndugu zangu, wao wanasema kwamba hawana haja ya mambo mengine zaidi tena. Yaani hawana haja ya matendo, yani wana haja, yani uwe na imani peke yake tu ndio inayookoa wanadamu. Kwa sababu Kristo ameshakufa kwa ajili yetu, hatuna haja tena ya mambo mengine. Yaani tunaweza kufanya mambo mengine, si Kristo ameshakufa? Kwamba ukiwa na imani tu, imani lako ndio litakalo kuokoa. Kwa hiyo wanakuja kuonyesha kwamba matendo hayana umuhimu, kwamba ni imani tu ndio linaokoa. Lakini kitu ambacho mnaweza kusema kwamba mujue na muelewe kwamba imani bila matendo hakuna kuokolewa. Imani bila matendo hakuna kuokolewa. Na matendo bila imani hakuna kuokolewa. Hilo mjue, lakini kipindi kingine Luba akipenda kitakuja. Na wapeleka moja kwa moja, wapendwa wasikilizaji, kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 14 ambaye inasema hivi: kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Nasimama wapendwa wasikilizaji, alafu tuingie ndani pamoja na nguvu zake Roho Mtakatifu ambaye ni Mudi Musangi kutuongoza. Mtaelewa kwamba ndugu zangu, katika mafundisho haya ambayo tunaenda kuyatoa kwa siku ya leo kupitia nguvu zake Roho Mtakatifu ambaye ni Mudi Musangi, kuna aina mbili za wana wa Mungu. Tunapoongelea wanadamu, sisi wanadamu, kuna aina mbili za wana wa Mungu. Aina ya kwanza ya wana wa Mungu ni wale wana wa Mungu ambao waliofanywa kuwa wana wa Mungu. Yaani inamaanisha kwamba katika kuzaliwa hawakukuwa wana wa Mungu, lakini walifanywa kuwa wana wa Mungu. Hiyo ni aina ya kwanza ya wana wa Mungu. Hiyo aina unaweza ukaipata tena kwenye kitabu cha Yohana sura yake ya kwanza mstari ya 12 ambaye inasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Hiyo ni aina ya kwanza. Na aina ya pili ni aina ya wana wa Mungu pia ambao ni weusi pia, ambao wamezaliwa wakiwa wana wa Mungu. Yaani kuna wale ambao wamezaliwa si wana wa Mungu lakini wamefanywa kuwa wana wa Mungu. Na aina ya pili ni wale ambao wamezaliwa wako wana wa Mungu. Maana yake ni wale ambao wamezaliwa wanao Roho Mtakatifu ndani yao. Hao wamezaliwa hivyo hivyo tayari wako wana wa Mungu. Kwa hiyo hizo ni aina mbili za wana wa Mungu ambao tutaenda kuziangalia kwa siku ya leo. Na hawa wana ambao wamezaliwa wakiwa wana wa Mungu, hawa hawana haja ya kuamini katika kifo cha mzaliwa wa kwanza ambaye ni Kristo. Hawana haja ya kuamini hicho. Yaani hawana hata haja ya Kristo kufa kwa ajili yao. Hawana haja. Naamini kwamba maneno haya ambayo tayari nimeshaanza kuyaongea tayari yanaanza kuwasumbua katika roho zenu, mnaanza kujiuliza Ya, lakini mtaenda kuelewa ni nini kinachoendelea. Kwa hiyo aina hizo mbili, wale ambao wanaofanywa kuwa wana wa Mungu, hiyo ni aina ya kwanza, na wale ambao wanazaliwa wakiwa wana wa Mungu. Tunarudilia Warumi 8:14, tumesema kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Wapendwa, maandiko tayari yanapenda kuonyesha kwamba ikiwa wewe hauongozwi na Roho Mtakatifu wake Mwenyezi Mungu ambaye ni Loba, inamaanisha kwamba wewe si mwana wa Mungu. Yaani wewe si mwana wa Luba, ndio maana yake. Ndivyo Warumi 8:14 inavyopenda kutuambia. Usipoongozwa naye Roho Mtakatifu, ukumbuke na ujue moja kwa moja kwamba wewe si mwana wa Mungu. Sasa wakati tunaposikiliza vipindi hivi, wapendwa wasikilizaji, au tunaposikiliza mafundisho haya ninayoyaleta kupitia mzaliwa wa pili, Kweli unakuja kukubali, unakubali kwamba mavipindi kweli yani ni vya kweli, kwamba yani ni vipindi ambavyo Loba kabisa naongoza, naonyesha kabisa uwepo wake. Lakini kunapotolewa kipindi kingine kama kile nilivyosema kwenye kipindi cha awali, lakini unakuja kusema tena kwamba hiki kipindi naona hicho si cha kweli, aidha labda huyu jamaa ni mwongo. Ina maana kwamba moja kwa moja kwamba hauongozwi na Roho Mtakatifu. Maana ikiwa mtu ni mwongo, aidha uongo anaoongea, ikiwa uko na Roho Mtakatifu atakuambia mapema kwamba ya huu ni uongo, aidha huu ni ukweli. Kwa hiyo wale wote wanaoongozwa na Roho wa Bwana ndio wana wa Mungu, ndivyo maandiko yanavyosisitiza. Na kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 16 inasema hivi: Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Kwa sababu wapendwa wasikilizaji, Mwenyezi Mungu ambaye ni Mungu wetu, ambaye ni Loba, yeye haongei moja kwa moja na mwanadamu. Lakini yeye anaongea nasi kupitia Roho wake Mtakatifu. Naye huyo Roho Mtakatifu wake anakuja kuongea na roho zetu sisi wanadamu. Hivyo ndivyo Loba anavyoongea nasi sisi, maana sisi hatuwezi tukasikia sauti yake na tukaishi. Kwa hiyo yeye anaongea kwanza, anapatia elimu roho wake. Roho wake anapata maneno, anakuja kuongea na roho zetu sisi wanadamu. Hivyo ndivyo Loba anavyoongea nasi. Sasa unapoangalia vizuri, nimesema Roho Mtakatifu wa Loba yeye hawezi akaongea na nafsi, hapana, wala hawezi akaongea na mwili. Yeye anaongea na roho tu, maana mtu ameumbwa na vitu vitatu. Yeye ni mtu, mimi nina roho, wewe ndugu yangu unayenisikiliza una roho, una nafsi na una mwili, vitu vitatu. Lakini roho ambaye ni Roho Mtakatifu akija kuongea, hawezi akaongea na nafsi yako, hawezi akaongea na mwili wako, bali anaongea na roho yako iliyo ndani. Sasa hicho kitu kama jinsi tulivyosoma, Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Kwa nini ndugu zangu? Kwa sababu unaposoma katika kitabu cha Ayubu sura ya 32 mstari wa 8 inatuambia hivi: lakini imo roho ndani ya mwanadamu. Nasimama kwanza hapa alafu tunaingia ndani. Ni lini roho ya mwanadamu, hiyo roho imekuwa aidha imeingia ndani ya mwanadamu? Wakati gani? Hiyo roho ya mwanadamu iliingia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7 ambapo inasema, basi Mwenyezi Mungu akamfanya mwanamume kwa mavumbi ya udongo, akampulizia puani pumzi ya uhai, na huyo mwanamume akawa kiumbe hai. Kwa hiyo wale wote wanaofikiri huenda roho ya Adamu kwa mfano labda iliumbwa, aidha ilikuwepo tangu awali huko mbinguni kabla ya kuumbwa, no, hapo mtakuwa mwajidanganya wenyewe. Maana hayo mafundisho yapo ya kusema kwamba roho ya Adamu ilikuwa tu zamani kule. Hapana. Roho ya Adamu wakati ilipoumbwa na ndipo mwili wake, kila kitu kiliumbwa wakati mmoja, siku moja, kwa wakati mmoja, moja kwa moja vyote vikawekwa mahali pamoja. Tunarudi kwenye Ayubu 32:8. Lakini imo roho ndani ya mwanadamu na pumzi ya Mwenyezi Mungu huwapa akili. Namna gani wapendwa wasikilizaji, Roho Mtakatifu ambaye ni Waluba, ambaye ni Mudimu Sangi, humpa roho ya mwanadamu akili lini? Msikilize hapa wapendwa, kwa sababu ni mambo ya ufunuo, ni mambo yatawasaidia zaidi sana. Msikilize vizuri. Nyote mnajua kwamba ikiwa wewe ndugu yangu hautembei vizuri, hautembei katika neno lake Luba, yani roho zako, roho yako wewe ndugu yangu, ina maana kwamba inashawishiwa zaidi sana na mwili wako na nafsi zako, na nafsi yako. Yaani tuseme hivi, nitatoa mfano ili mpate kuelewa vizuri wapendwa wasikilizaji. Sijui nichukue kitu gani. Tuchukue kwa mfano, hii ni roho, hii ni nafsi na huu ni mwili. Sasa ikiwa hautembei vizuri na Luba, katika mapenzi ya Luba, yani hii nafsi, hii big ndio nafsi na mwili huu na hii ni roho. Yani hivi vitu viwili vitatawala roho yako.
Yaani hapo moja kwa moja unatembea kwa mujibu wa nafsi yako na kwa mujibu wa mwili wako. Kwa hiyo hapo hivyo hauwezi ukatenda vizuri, yeye unatenda vibaya. Sasa inabidi sasa wakati huo ikiwa hautembei vizuri, sasa ikiwa roho wa Loba anapenda kuja kuongea na wewe, kuna strategy fulani ambayo anatumia ili aje kuongea na wewe. Kwa hiyo usikilize kwa makini zaidi sana mambo ambayo yanatendeka. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura yake ya 5 mstari wa 23 nasema, Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu, muhifadhiwe mwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Kristo. Wapendwa, napenda kuambia kwamba na kuonyesha kwamba roho yako inaweza ikamilikiwa na nafsi yako. Roho yako inaweza ikamilikiwa na mwili wako. Roho inaweza ikamilikiwa na nafsi na roho, na mwili wako. Kwa hiyo hapo moja kwa moja roho hauwezi ukatenda mema ikiwa ni nafsi na mwili ndivyo vinavyokumiliki wewe, yani hauwezi ukatenda vizuri. Yani lazima utakuwa unatenda dhambi kila wakati. Kila wakati, ndugu yangu. Sasa lakini unapotembea kwa mujibu wa Roho Mtakatifu, hapo sasa ni roho yako inayomiliki nafsi na mwili wako. Yani kama ndio hivi. Yani roho inatawala sasa vyote viwili, alafu unatembea, yani ni roho yako inayochukua sasa wajibu wa kutembea. Lakini wakati unapotenda dhambi, yani ujue kwamba ni nafsi na mwili wako ndivyo vinavyobeba roho yako. Yani roho haipendi, lakini haina uwezo huo, maana wewe mwenyewe umesababisha asiwe na huo uwezo. Nafikiri hili linaeleweka, wapendwa wasikilizaji. Sasa na tuliposoma tulikuja kuona kwamba Loba haongei na mwanadamu moja kwa moja. Sijui kama inaeleweka. Yeye haongei moja kwa moja na mwanadamu. Yeye anaongea na mwanadamu kupitia Roho wake Mtakatifu. Na huyo Roho Mtakatifu huyo anakuja kuongea na nani? Anakuja kuongea na roho yako wewe, ndugu yangu. Sasa ikiwa tuseme, ikiwa roho yako imetawaliwa na nafsi yako na mwili, yani roho yako inatawaliwa, yani unatenda dhambi. Sasa hiyo roho ya Luba ambayo ni Roho Mtakatifu itaongea namna gani na roho yako ambayo inatawaliwa? Maana yeye akipenda kuongea hapendi nafsi yako isikie, hapendi mwili wako usikie. Yeye Roho Mtakatifu anapenda kuongea na roho yako tu binafsi. Sasa itafanyika namna gani, wapendwa? Na ndio maana kitabu cha Waebrania 4:12 nasema kwamba maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake. Unaweza kuendelea. Nikupenda kuonyesha kwamba, mpendwa msikilizaji, sikiliza vizuri, usikilize kwa makini ili jambo ambalo litakusaidia zaidi sana. Wakati Loba anapopenda kuongea na wewe kupitia Roho wake Mtakatifu, na kwamba wewe roho wako lazima aje kuongea na roho yako wewe, lakini roho amekuja kukuta kwamba nafsi yako imedhibitiwa kabisa na mwili wako na nafsi yako. Sasa lazima kwanza afanye nini? Yaani afanye kwanza yaani agawanye kwanza roho yako na mwili wako na nafsi kwake, ili kwamba aende kuongea kwanza na nafsi yako na roho yako kumrazi. Yaani anakuja anakata, yaani sijui njo hivi wako hivi, yaani huyu njo nafsi, huyu njo roho, nafsi, mwili, ni mfano. Sasa yeye anakuja roho, yani neno linakuja linabomoa hapa pap. Roho anabakia mwenyewe, roho yako inabakia mwenyewe, nafsi na mwili vinaenda huko. Lakini sasa Roho Mtakatifu anakuja sasa, anaongea na roho yako sasa. Angalia, angalia, angalia. Sijui kama inaeleweka. Ndio maana wakati unaposikiliza mafundisho haya, unaposikia kwamba yanakuumiza, maana yake ni kwamba ni Roho Mtakatifu ambaye kwa mfano wa neno anayekuja kuongea na roho yako. Sijui kama inaeleweka. Sasa anakata roho yako yende kwake kwake na nafsi yako yende kwake kwake, ili kwamba apate kuongea na roho yako bila nafsi yako, bila mwili wako kujua. Kwa sababu roho hawezi akaongea na nafsi, kwa sababu roho anaongea na roho yake mwenzie. Sijui kama inaeleweka.
Kwa hiyo inabidi zaidi sana, ndio maana wakati unaposikia neno papu, unasikia mafundisho yanakuumiza, ina maana kwamba kuna kitu ambacho kimeingia kati ya nafsi yako na roho papu, ili kwamba kuna message ambayo Roho Mtakatifu anakuja kuambia roho yako kwamba chukua nguvu, chukua uweza, ili upate kumiliki hiyo nafsi hiyo, upate kumiliki huo mwili ambao unakusumbua kila wakati. Chukua. Onje ufunuo ambao upo ndugu zangu, wa namna gani Roho wa Loba anavyoongea na roho zetu sisi. Maana hawezi akaongea na nafsi yuko hapo, hapana, lazima akate pap. Ndio maana tunaposoma hapo moja kwa moja kitabu cha Waebrania 4:12 kwamba maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya. Sikiliza, hata kuzigawanya nafsi na roho pap. Unaona? Ndio maana yake ya Waebrania. Hapo moja kwa moja Waebrania anatimia. Lakini walio wengi wanasoma hili, kweli ni neno la Mungu, unasikia unaumia. Wakati tunaposema neno la kweli hapa, unasikia maumivu. Maumivu yanatokana ukisikia hivyo, jua hiki ndio kitu ambacho kinatendeka ndani ya moyo wako. Yaani ni kitu hivi, nikiongea kitu ambacho wewe nafsi yako inapenda, ambacho mwili wako unapenda, utajisikia raha. Naposema kwa mfano, ndugu zangu, wapenda tuende kufanya tu hivi, nani uzinzi si kitu, kuoa wanawake wawili haijakuwa vipi. Wewe ambaye unasikiliza, maana ni nafsi yako na mwili ambao vinafurahia hivyo vitu, vitajisikia vizuri, na ambayo vinatawala mwili wako vitafurahi, unasema wow, huyu ni mchungaji huyu, wewe unaongea kweli kweli, kwa sababu hivyo ndio vitu ambavyo nafsi na mwili wako vinapenda na vinapenda kusikia hivyo, lakini roho yako haipendi kusikia hivyo. Sasa unapokuja lile neno la kweli ambalo roho yako pia inapenda kusikia, lazima kwanza hilo neno liwakate kwanza. Wewe nafsi nenda kwako, alafu roho nenda kwako, alafu nikwambie hichi kitu sio kizuri. Kwa hiyo fanya hivi ili umiliki huyu nafsi na roho yako na nani na mwili wako, ili kwamba upate kuongoza. Maana kiukweli ni kwamba na ikiwa tuko hapa na tunasikia mafundisho na vingine, ni kwa sababu kitu ambacho kiko hapa ni kwamba tuhakikishe kwamba roho aongoze maisha yetu. Yaani roho zetu ambazo ziko ndani zitawale mwili na zitawale roho, nani, nafsi. Hicho tu. Maana roho zetu zikitawala nafsi, zikitawala na miili yetu, basi. Sijui kama inaeleweka. Yaani ni hivi tena, huu ni mfano tena ambao utasaidia. Yaani ni hivi. Unapotenda dhambi ni kama vitu tuseme roho, tunachukua sasa roho ndio hii ibiki, ndio roho yako ambayo iko ndani yako. Hii ambayo hapa, hii ndio nafsi. Huu ni mwili. Hapo moja kwa moja ujue kwamba wewe unafanya nini? Unaongozwa na mwili wako. Yaani unaongozwa na nafsi. Hapo hautendi vizuri. Lakini vitu vinapaswa kuwa tofauti. Yaani roho ambayo iko ndani inapaswa kuwa juu. Inakuwa juu. Halafu ikiwa juu, yani nafsi inakuja. Halafu mwili unakuja. Yaani roho ambaye ni biki, aiza kalamu inaongoza hapo moja kwa moja. Unaongozwa na nini? Unaongozwa na roho yako. Kwa sababu hapo moja kwa moja, yani roho akija tu atakuja kuongea na roho yako, halafu mambo yote yanaendelea kutembea vizuri. Nafikiri hapa tuko vizuri wapendwa wasikilizaji. Kwa nini mtu anasikia zaidi sana maumivu wakati anaposikia kitu ambacho, kwa sababu kuna kitu ambacho hakiendi vizuri. Sasa roho ambaye ni Roho Mtakatifu anapenda kuongea na roho yako. Sasa inakuja kwa namna, yani Roho Mtakatifu anakuja kwa namna ya neno. Kama jinsi unavyosikia hapa. Yaani unaposikia inaingia ndani yako, sio kwamba ni nini, ni Roho Mtakatifu anakuja kwa njia ya neno, kwa namna ya neno. Anakuja kuongea na roho yako. Nafikiri ile. Na ndio maana kitabu cha Mithali ya 27:19 inasema kwamba kama uso ufanyavyo na uso katika maji, kadhalika moyo wa mtu na mwenzake. Maana yake nini wapendwa wasikilizaji? Uso katika uso maana yake ni kiroho, ni maji. Yaani ni maji. Yaani ni maji, hapa wanaongelea maji kwa namna ya udongo. Yaani maji, kwa sababu wanaposema maji hapo awali kabla wakati wa uumbaji, unaposikia dunia ilikuwa ni maji. Kwa hiyo wanapoongea hapa maji, yani uelewe moja kwa moja ni udongo, yaani ni dunia. Moja kwa moja unaelewa hivyo. Na uso ufananavyo na uso katika maji, yani ni roho wa Bwana anayefanya nini? Anayeongea na roho ya mwanadamu. Maana roho wa Bwana anakuja hapa duniani ili kuja kuongea na roho zetu ambazo sisi tuko nazo hapa hapa duniani.
Unaona jinsi mambo yalivyo. Kwa hiyo nikupenda kudhibitisha haya kwamba yani roho lazima aongee na roho mwenzake. Roho hawezi akaongea na nafsi, lazima roho ataongea na roho mwenzake. Kitabu cha Isaya sura yake ya 55 mstari wa kwanza inasema hivi: haya, kila aonaye kiu, kila aonaye kiu, njoni majini. Nasimama sasa kwanza hapa. Kwa nini? Kwa sababu kila aonaye kiu ni kwa sababu hajakuwa mwana wa Mungu. Hapa tuko kiroho, sio kwamba tunaenda kwamba ukisikia kiu ya kunywa maji kawaida kwamba uko mwana, sijamaanisha hivyo, tuko kiroho. Maandiko yanaposema katika Isaya 55:1 kwamba haya, kila aonaye kiu njoni majini, ni kwa sababu yeyote aliye na kiu ni kwa sababu hajawa mwana wa Mungu, lakini ni kiumbe cha Mungu. Sijui kama inaeleweka. Kuna tofauti kati ya kuwa mwana wa Mungu na kiumbe cha Mungu. Kwanza tu tutaenda kuwaonyesha nani maana yake ni nini hasa zaidi sana. Lakini unapochunguza vizuri, Kristo yeye Kristo ni mwana wa Mungu. Ndio mwana aliwaambia kwamba, alimwambia mwanamke Msamaria, alimwambia namna gani? Yeyote anywaye maji haya atakuwa na kiu tena, yale maji ambayo alikuwa akitweka. Yeyote atakaye kunywa haya maji atakuwa na kiu tena. Ndivyo Kudumane Mula ambaye ni Jokisabe alivyomwambia yule mwanamke Msamaria. Akaendelea kusema kwamba bali maji niwezayo kumpa hububujika milele milele ndani yake. Ndivyo anavyosema. Sasa kwa sababu Kristo yeye mwenyewe alizaliwa akiwa tayari na hayo maji ndani yake, sijui kama inaeleweka. Maana yeye alizaliwa kama mwana wa Mungu, akiwa mwana wa Mungu. Sasa yeye pia akaona ni vema wale wasio na maji hayo ambayo yeye alikuwa nayo, amezaliwa nayo, wapate pia, maana yeye si mnafiki. Sio kwa sababu yeye amezaliwa anayo maji, na kuna wengine ambao wana haja ya maji, ambao wanaweza wakahitaji maji, na yeye akaona ni vema zaidi sana, na nyinyi pia ambao hamna maji, kujeni munywe, kwa sababu yeye alizaliwa nayo maji, maana yeye ni mwana wa Mungu. Haya, kila aonaye kiu njoni majini. Kwa hiyo hayo maji ambayo Kudumane Mula ambaye ni Jokisabe anayoyasema yanawakilisha Roho Mtakatifu. Hichi ndio kitu ambacho tunatakiwa kuelewa. Tunapoenda kwenye kitabu cha Isaya sura ya 12 mstari wa 3 inasema hivi: basi kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu. Wapendwa, unaposoma hapa wokovu hapa inawakilisha ni Kristo. Yaani mnaitwa kwa Kristo ili kupokea Roho Mtakatifu, ndio maana yake. Basi kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu, na wokovu ndiye Kristo. Kwa hiyo mtaenda kupokea Roho Mtakatifu kwake Kristo, akiwaita muje munywe maji, kwa sababu hayo maji ni Roho Mtakatifu, inawakilisha Roho Mtakatifu. Lakini kitu ambacho mnatakiwa kuelewa kwamba kabla ya kwenda kupokea huyo Roho Mtakatifu, kuna hatua mbalimbali ambazo mnatakiwa kuzifanya, aweza kuzitenda au kuzivuka kwanza, ili kwenda kupata hayo maji na muyanywe. Kuna hatua mbalimbali ambazo mnatakiwa kwanza kuzifanya, na hicho kitu ndio hiki ambacho tunaendelea kuambia. Na ndio maana kitabu cha Yohana sura ya 7 mstari wa 37 inasema hivi: hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Kristo akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Maandiko yanaposema kwamba mtu akiona kiu aje kwa Kristo, maana yake ni nini, wapendwa wasikilizaji? Maana yake ni kwamba ili kuja kunywa hayo maji, unatakiwa kwanza kumwamini kwanza kwamba yeye ndiye mwana wa, yani tuseme kwamba Mwokozi, tuseme mwana wa Mungu, Mwokozi wa ulimwengu huu, kwamba hakuna mwokozi mwingine tofauti na yeye. Hicho ndio kitu cha kwanza, hakuna mwingine, kwamba ni yeye ndiye pekee mkombozi ambaye Baba aliyemtuma hapa duniani, na kwamba hakuna mwingine na hakujawahi kuwa mwingine, hakutakuwa mwingine ambaye ametumwa ili kuwakomboa wale wafungwa wa dhambi. Hicho ndio kitu cha kwanza. Hapo hivyo haujaenda, angali anasema kwamba unaposikia kwamba Ikiwa una kiu uje unywe, lakini kuja kunywa unatakiwa kwanza kumwamini yule ambaye anakuita. Maana wakati mtu anapokita hata kwenye chakula, kuja ule, na ukienda kula, yani unamwamini yule mtu. Maana ikiwa haumwamini unasema la, labda unaweka sumu aiza nini. Kwa hiyo lazima kwanza umwamini kabla ya kuja kunywa hayo maji. Yaani umwamini kwamba yeye analoliongea ni kweli, yeye ni mwana wa Mungu, yeye ametumwa, yeye ndiye mkombozi pekee na pembeni yake hakuna mwingine. Hiyo ni hatua ya kwanza kabla hujaenda kunywa hayo maji. Na mimi nawaambia kwa siku ya leo muelewe na mjue vizuri kwamba pembeni ya Kristo ambaye ni Kudumane Mula Jokisabe hakuna mwokozi mwingine. Waongee pembeni waje waseme kitu gani, hakuna mwokozi mwingine. Hata nani mzaliwa wa pili, yeye si mwokozi. Hakukufa na hata kufa tena kwa ajili yenu. No, yeye amekuja hapa kwa ajili ya kutetea sasa na kuonyesha ile kweli ambayo ilikuwa imefichwa. Yeye si mkombozi, mkombozi ni mmoja tu. Na ndio maana Kristo ni njia, kweli na uzima, maana vyote vimo ndani yake. Ndio maana maandiko, narudilia katika Yohana 7:37 inasema, hata siku ya mwisho, sikukuu ile kubwa ya sikukuu, kumrazi, hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Kristo akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Kitabu cha Yohana sura ya 37 mstari wa 38 hadi 39. Kumrazi, Yohana 7, hapana 37, Yohana 7 mstari wa 38 hadi 39 inasema hivi. Sikilia sasa vizuri. Inaanza, aaminiye mimi. Na simama kwanza hapa, hapa tunaingia tena ndani moja kwa moja. Hapa Kristo ambaye ni Kudumane Mula Jokisabe anasema kwamba kabla ya kunywa hayo maji lazima kwanza umwamini yeye. Ndio maana ameanza kusema aniaminie mimi. Tunaendelea. Kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo alilolisema katika habari ya Roho, ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye. Unaweza ukaendelea. Ndio maana kitabu cha Yohana sura ya 6:45 nasema, imeandikwa katika manabii, na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu, basi kila aliyesikia na kujifunza kwa Baba huja kwangu. Kwa hiyo wapendwa wasikilizaji, mnatakiwa kupokea kwanza neno la Baba. Hicho ndio kitu cha kwanza. Na hilo neno la Baba hilo ni Roho Mtakatifu anayekuja kuongea na roho yako kwa jinsi ninavyowaambia. Kwa sababu unaposikiliza neno ujue kwamba ni Roho Mtakatifu anayekuja. Hivi jinsi ninavyoongea hapa, mjue kwamba ni maneno, ni mafundisho, lakini yanapoingia kwako ujue ni Roho Mtakatifu anayekuja, anayependa kuja kuongea na nani? Anakuja kuongea na roho yako ili kumwonyesha yale mazuri anayotakiwa kuyatenda, ili kwamba adhibiti mambo ya dunia, yani yeye achukue wazifa wa kuongoza maisha. Kwa hiyo moja kwa moja natakiwa kwanza upokee kwanza neno la Baba, neno la Tete, neno la Loba ambalo ni kweli halisi. Na hilo neno linakuja kwa njia, yani linapitia ni neno, lakini ni Roho Mtakatifu ambaye amejifanya amekuja kwa njia ya neno. Mpendwa msikilizaji, anayekuja moja kwa moja unaposikia anaongea na roho yako. Na kabla ya kuongea na roho yako anakata kabisa uhusiano kati ya roho yako na nafsi yako, anakata, halafu anaenda kuongea na roho yako. Anakuambia, angalia, unapaswa kufanya hivi. Na wakati anapokuja anafanya kitu gani? Anakuja kuongea na roho yako, anasema angalia, yule ndiye mzaliwa wa kwanza. Sasa yule ndio mwokozi yule. Nenda, nenda, nenda. Nenda umfuate, nenda usikilize anachokisema. Anayoyaongea hapa ni ukweli. Hayo ndio mambo ambayo Roho Mtakatifu anakuja kuambia roho yako wewe mwanadamu, wewe ndugu yangu unanisikiliza, kwa haya maneno ambayo unayosikia. Kwa hiyo anakuonyesha nenda, mlango njoo huu. Mlango njoo huu, nenda. Basi tunaendelea. Kwa hiyo mnatakiwa kuelewa kwamba, wapendwa wasikilizaji, kila ishara anayofanya nabii wake Loba, aiza mtumishi wa Mwenyezi Mungu, aiza mtumishi wa Loba, yani ni ishara za kinabii. Kila ishara anayoifanya mjue kwamba Yaani mtu anayesema huyu ni mtu wa Luba kabisa. Kila ishara anayoifanya katika ulimwengu huu, yani ni ishara za kiunabii tu. Kila ishara yote anayofanya yani ni ishara ya kiunabii. Hilo mnatakiwa kujua. Kuna baadhi ya watumishi ambao ni wa kweli kabisa wa Luba, wanaweza wakafanya ishara fulani fulani kwa watu wengine ambao wasiobobea katika imani, watakuja kufikiri kwamba labda huyu jamaa amechanganyikiwa, labda hana akili, labda afikirie hata vizuri. Hivyo ndivyo watu wanaweza wakafikiria. Na ndio maana katika kitabu cha Waamuzi sura ya 15 mstari wa 19 inaongea hivi kuhusiana na Samson. Lakini Mungu akapasua mahali penye shimo palipo katika Lehi, pakatoka maji. Naye alipokwisha kunywa, yani ndio nani huyu Samson, roho yake ikamrudia, akaburudika. Nasimama hapo. Wapendwa, hayo mambo hayo yalimtokea Samsoni kama gesi nilivyowaambia. Baadhi wanaweza wakasema kwamba labda Samsoni hakukuwa nabii. Hapana, Samsoni alikuwa nabii. Yeah. Na katika andiko hili ambalo tumesoma ni ishara za kinabii ambazo alizokuwa akizifanya yeye Samsoni. Na kitu ambacho mnatakiwa kuelewa ni kwamba nabii sio lazima atabiri kwa kutumia kinywa ili aitwe kwamba ni nabii. Hapana. Nabii anaweza hata kutabiri kwa ishara bila maneno. Huu ni unabii pia. Mnatakiwa kuelewa hivyo. Kwa hiyo tulisoma, lakini Mungu akapasua mahali penye shimo palipo katika Lehi, pakatoka maji. Naye ambaye ni Samsoni alipokwisha kunywa, roho yake ikamrudia, akaburudika. Kwa hiyo ishara hii, wapendwa wasikilizaji, ambao wana wa Luba mnaofuata Luba vizuri, iliyofanyika kwa Samsoni. Yaani Luba alipenda kutuonyesha kwamba wale walio na kiu wanafanya nini? Wanatakiwa waje kwake Kristo ili wanywe. Na kunywa hapa maana yake ni mafundisho. Na hayo mafundisho ni mafundisho ya kweli yanayotoka kwa Luba. Maana mnakunywa, na unapokunywa yanaingia ndani, na unapokunywa ndani yanakaa ndani yako, hapo unaishi tena. Ndio maana Samsoni alipomaliza kunywa tu, kama kitu tulivyosoma, roho yake ikafanya nini? Ikamrudia. Ndivyo alivyosema. Yaani tunaanza kwanza na roho ndio inaporudi kwanza. Yaani lazima kwanza roho yako ipate nguvu ili kumiliki, ili kuendelea na safari. Maana ni roho yake iliyoanza kwanza kurudi kwanza. Alafu maandiko yakasema kwamba akaburudika sasa. Yaani akachukua, akapata nguvu na akaendelea na safari. Yaani hiyo ni nafsi sasa inayoishi sasa. Baana kwa sababu tayari roho imeshaguswa, nafsi nayo ikaguswa na mwili ukapata nguvu na akaendelea na safari. Kwa hiyo wapendwa wasikilizaji, nafsi inapokuwa na uzima, mwili nao pia unapata uzima. Yaani hapo tayari ni roho yako inayoongoza mwili wako mzima. Kwa hiyo hayo mambo ambayo yanatendeka ni mambo ambayo yanatendeka kila wakati, yanaanza kwanza kiroho, yanashuka kinafsi na yanamalizia na kimwili. Ndio maana kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 5 inasema kwamba Kristo akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Nasimama hapa wapendwa wasikilizaji, halafu tunaingia ndani ya andiko hili. Naamini kwamba kwenye andiko hili hapo ndipo hao wanaojiita wachungaji wenu, wa profeti, wa bishop ambao ni wa uongo wanachanganyikiwa hapa kwa ile andiko hili. Maana wao wanaposoma kwamba mtu asipozaliwa kwa maji, moja kwa moja wanafikiri ni ubatizo ule, ubatizo wa nani? Wa maji ambao ni wa Yohana Mbatizaji. Lakini maandiko, ikiwa mnasema hapa kwamba ni hivyo, mimi maandiko pia yananiambia kwamba unapochunguza kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya kwanza mstari wa 5 inasema namna gani? Ikiwa mnasema kwamba maji yanahusu nani? Yanahusu ubatizo wa Yohana Mbatizaji wa maji. Mimi kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya kwanza mstari wa 5 inaniambia Yohana alibatiza kwa maji, lakini baada ya siku chache nyinyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Na alama inasimama hapo.
Sasa kwa hiyo wakati mnaposoma, wapendwa wasikilizaji, mnatakiwa kuelewa ubatizo wa maji ulikuwa wa Yohana Mbatizaji. Na Yohana Mbatizaji alipita, yeye alikuja kwa ajili ya kutayarisha Kristo. Kwa kinywa chake yeye mwenyewe akasema, alisema kwamba mimi nilikuwa nawabatiza kwa maji, lakini yule anayekuja yeye hatawabatiza tena kwa maji, bali atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Sasa Kristo amekuja, Yohana amemaliza, lakini angalia gisi kanisa zenu, madini zenu wanavyoendelea, wanaendelea tu na maji, ubatizo wa maji. Je, Kristo hajaja? Ndio maana wachungaji mnasoma lakini hamuelewi. Na nauliza kwa nini hamuelewi? Kwa sababu mmefunzwa na wazungu, lakini hata kutumia vichwa hamtumii. Mtasema labda niko na kiburi na watusi. Hapana, sio hivyo. Sio kiburi, sio kutusi, lakini tuangalie mambo. Tuwe tunachunguza. Msikilize kabisa kila kitu. Gisi mnavyojisukua kila wakati, mnachukua watu mnaenda kuwamwaga kwenye maji, kwenye sijui visima, aza kwenye mzwe, nani wanasema nini? No. Tusome maandiko gisi yalivyo. Ikiwa yeye Yohana Mbatizaji alikuja kwa ajili ya kuandaa Kristo, yeye akafanya nani ubatizo wa maji. Akasema yeye kwamba mimi nawabatiza kwa siku ya leo aza wakati huu kwa maji, lakini yule anayekuja, na nyote mnajua yeye atakayekuja alikuwa ni Kristo ambaye ni Jokisabe. Yeye hatawabatiza tena kwa maji, lakini atawabatiza kwa Roho na kwa moto. Sasa ameshakuja, Yohana amemaliza. Sasa kwa nini mnaendelea kubatiza kwa maji? Njoo swali ambalo nauliza, lakini sio mada, mada imeshapita hiyo, lakini mufikirie hata nyinyi. Mna akili, mna busara, lakini hata na nyinyi msome, sio vigumu kuelewa haya mambo. Sasa twende sasa kuwaeleza kwa nini Kristo amesema hivi. Wakati Kristo anaposema kwamba mtu asipozaliwa kwa maji na Roho hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu, maana yake nini? Inapenda kusema kwamba sikilizeni kwa makini. Kitu cha kwanza ambacho mnatakiwa kuelewa ni kwamba neno la Kristo ambalo ni neno la Mungu, aza ni neno la Luba, neno la Kristo, kwanza linatakiwa kwanza kufanya nini? Kuwaosha kwanza. Wakati mnapooshwa na neno, yani maana yake mumeokolewa. Mwanze kwanza kuelewa vizuri, mumeokolewa kwanza. Hayo mnaokolewa kwa nini? Mnaokolewa labda kwa kutoka kwenye mafundisho ya uongo ambayo imeletwa na Mama Kato ambaye ni ameletwa na wamishonari. Mumeokolewa kwa hilo. Mumeoshwa kuokolewa katika matendo yenu ambayo ni mabaya. Mumeoshwa kuokolewa katika tamaa zenu mbaya za ngono, za kupenda kuoa wanawake wawili, watatu. Mumeoshwa kutoka katika mawazo yenu ambayo ni mabaya tu. Mumeoshwa katika yale yote mnaojua kwamba hayamfurahishi, aza yanamchukiza Roho Mtakatifu. Yaani mumeokolewa kwa hayo. Hayo yote hayo ni maji hayo yanayofanya nini? Yanayowahosha. Na hayo maji yanayowahosha sio maji hayo maji mnayofikiria, bali maji hapo ni neno la kweli, ndio maji linalohosha. Sio huu ubatizo wa Yohana ambao umepita na wakati huu wa maji ambao mnafanya wakati huu. No. Ubatizo wa maji ni ubatizo, maji ni neno, yani ni Roho Mtakatifu kwa namna ya maji, yani kwa namna kumrazi, kwa namna ya neno, njo maji. Kwa hiyo maji, asiyebatizwa kwa maji, yani mjue moja kwa moja kwamba ni neno kwanza njo linaosha, hayo njo maji. Sasa hayo maji ambayo ni neno yakiisha kuwasafisha sasa nyinyi nyote kwa haya mambo ambayo tumesema kwamba kwenye mawazo yenu mabaya, kwenye matendo mabaya, kwenye mafundisho ya uongo, mumesafisha kwa hayo, moja kwa moja mnakuwa safi. Ndio maana Kristo alisema ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Tayari mnakuwa safi. Lakini ingawa mmekuwa safi kwa sababu ya neno hilo limewahosha, haijamaanisha kwamba tayari mmeshaokolewa. No. Ndugu yangu wewe unasikiliza, si haya mafundisho yanakuosha. Ukiwa safi kabisa kwa haya mambo, haijamaanisha kwamba umeokolewa bado. Ili sasa kuokolewa kumebaki ka kitu kadogo tu ambacho kamebaki. Yaani sasa ni nini? Ni Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Luba. Yaani unaoshwa hapa kwenye mafundisho yote ya ajabu ajabu yote, yaani mawazo yako, mambo mabaya ambayo ulikuwa, yaani umeacha kabisa, hapo umeoshwa.
Lakini haujaokolewa. Sasa unatakiwa sasa upate Roho Mtakatifu. Sasa ukipata Roho Mtakatifu, hapo sasa unafanyiwa nini? Hapo unaitwa sasa mwana wa Mungu. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Sasa ndio maana Kristo amesema mtu asipozaliwa kwa maji na Roho hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Wapendwa, naye Roho Mtakatifu akishaingia ndani yako, kama jinsi nilivyokuambia hapo, sasa unafanya nini? Unakuwa mwana wa Mungu. Naye mwana wa Mungu aliye na Roho Mtakatifu ndani yake hatendi dhambi. Na wakati unyakuo utakapokuja, wakati Kristo ambaye ni Jokisabia atakapokuja kuchukua kanisa lake, huyo mtu ambaye ana Roho Mtakatifu ndani yake atanyakuliwa pia. Nafikiri hili linaeleweka vizuri wapendwa wasikilizaji. Kitabu cha Mika sura yake ya 6 mstari wa 8 nasema hivi: Mungu amekuonyesha yaliyo mema ewe mtu. Nasimama kwanza hapa kwenye mkato, halafu tunaingia ndani. Maana yake ni nini wapendwa wasikilizaji? Wakati Roho Mtakatifu anapoongea na roho yako kama jinsi nilivyowaambia, anakupatia ufunuo, yaani anakupatia maarifa, anakupatia nguvu, anakupatia uweza. Na hayo maarifa hayo ndiye Kristo. Hayo maarifa ndiyo neno. Kwa hiyo Kristo yeye anakuja baada ya kupewa maarifa wewe na Roho Mtakatifu. Kristo anakuja kufungua roho yako na kukuonyesha yaliyo mema. Na ni nini yaliyo mema wapendwa wasikilizaji? Yaliyo mema ni katika kitabu cha Yakobo sura ya 2 mstari wa 19 ambaye anasema wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja watenda vema. Kwa hiyo hiyo ni mema. Kuamini ya kuwa Mungu ni mmoja, hiyo ni mema. Aza hayo ni mema. Hicho ni kitu cha kwanza. Hicho ndicho kitu cha kwanza ambacho Roho Mtakatifu, mpendwa msikilizaji, anachokiweka moja kwa moja ndani ya roho yako wakati anapokuja kuongea na roho yako. Anakiweka kuamini na kutambua kwamba kuna Mungu mmoja tu. Yaani ukiamini kwamba kuna wa Mungu wawili au watatu au utatu mtakatifu, yani haufanyi vizuri na yani hakuna kitu ambacho kinaendelea vizuri. Sio kitu kizuri. Yaani Roho Mtakatifu anakuja kuambia kwamba Mungu yupo. Mungu yupo, maana kuna wengine ambao wanaamini kwamba labda Mungu hayupo, kwamba Loba hayupo, lakini yupo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakuja kufundisha, anakuja kuonyesha kwamba yupo. Wapendwa, kitu ambacho mnatakiwa kuelewa ni kwamba kujua kwamba Mungu ambaye ni Loba, kwamba Loba yupo, huo ni uzima wa milele kwanza. Maana katika kitabu cha katika maandiko tunajua kwamba wanasema kwamba na uzima wa milele, Kristo ambaye ni Jokisaba anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli. Huu ndio uzima wa milele. Ndivyo maandiko yanavyosema. Yaani usipojua kwamba Loba ndiye muumba wa mbingu na dunia, hauna uzima wa milele. Hicho ni kitu cha kwanza, hauna. Unapokataa kwamba Loba si Mungu, yani hauna uzima wa milele. Umepotea. Hivi ndivyo maandiko yanavyosema. Na ndio maana Mwenyezi Mungu ambaye ni Loba anasema, na hapo sema Mwenyezi Mungu anasema, sio kwamba yeye anaongea hivi, anaongea labda kupitia hata roho wake kama jinsi nilivyosema. Katika kitabu cha Kutoka, mimi ndimi Mwenyezi Mungu, Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi tu. Na ndio maana Kristo naye amekuja kukazia kile ambacho Mwenyezi Mungu alichokuwa tayari ameshakisema kwamba na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mwenyezi Mungu wa pekee wa kweli. Na akaongezea sasa na Kristo uliyemtuma. Na Kristo uliyemtuma ni nini? Kristo uliyemtuma ni neno lililofanya kitu kimoja naye Kristo. Nafikiri hilo linaeleweka. Kwa hiyo neno linawahosha. Lakini mnatakiwa kujua kwamba Loba yupo, ni mwenye nguvu, yeye ndiye mfalme. Na mkitembea katika nyayo zake pamoja na imani na matendo, basi kuokolewa lazima mnaokolewa. Kwa hiyo tumesoma kitabu cha Mika sura ya 6 mstari wa 8 ambaye imesema Mungu amekuonyesha yaliyo mema ewe mtu. Anachotaka Mwenyezi Mungu kwako ni hiki. Anaanza kusema kutenda mambo ya haki, kupenda kuwa na huruma na kuishi kwa unyenyekevu na Mungu wako. Kutenda mambo ya haki ni nini wapendwa wasikilizaji? Kutenda mambo ya haki ndiyo matendo. Na kuishi kwa unyenyekevu na Mungu wako ndiyo imani lako. Kwa hiyo ni vitu vyote viwili, imani na matendo, ambavyo vinatembea pamoja katika mafundisho yake Loba.
Kitabu cha Isaya sura yake ya 56 mstari wa kwanza inasema, Bwana asema hivi, shikeni hukumu mkatende haki, kwa maana wokovu wangu u karibu kuja na haki yangu kufunuliwa. Shikeni hukumu, maandiko yanasema shikeni hukumu. Maana yake nini? Hukumu ni nini? Kama nilivyotuambia, shikeni hukumu ni imani, na mkatende haki ni matendo tu. Kwa hiyo kuamini kwamba Mwenyezi Mungu ambaye ni Loba kwamba yupo ni namna gani, wapendwa wasikilizaji? Wengine labda watasema, watajiuliza sasa, utaaminije kuwa kwamba Loba yupo? Aza utaamini namna gani kitu usichokijua, kitu usichokiona? Mpendwa, naweza nikakupatia mfano. Unapoangalia nyumba fulani ambayo imejengwa vizuri na pendeza, wakati unapoangalia nyumba hiyo utakuja kujua, utasema kwamba wow, hii nyumba kweli imejengwa. Na hapa lazima aliyejenga huyu, yani nyuma ya hiyo nyumba, yani kuna akili fulani ya mtu fulani, kuna mtu ambaye amejenga. Sasa kuna mtu ambaye alichora hii nyumba kabla ya kujengwa. Architect alichora. Huyo mtu alitumia akili. Yani kuna akili fulani ambayo iko yani nyuma ya nyumba hiyo. Vivyo hivyo hata kwenye gari labda ambayo imeundwa vizuri kwa muundo mzuri, gari ambayo unapoona inapita barabarani, wow, utasema wow, aliyetengeneza hii kweli hapa kuna akili. Yani maana kwa nini? Kwa sababu najua kwamba gari haiwezi kaja tu yenyewe tu hivi tu bubu. No, lazima kutakuwa kitu, kutakuwa mtu ambaye ametengeneza, ambaye alipata maidia akafanya kachora kachora kachora, gari wakaitumika. Na ndivyo ilivyo hata wewe mwenyewe unapoangalia tu hata mazingira, unapoangalia hata nyota jinsi zilivyopangwa, unapoangalia mbingu, unaangalia dunia, mambo yaliyomo, lazima utajua kwamba hapa kuna akili. Kuna akili. Lakini hii akili ambayo imetumika hivi vitu si akili ya mwanadamu. Hii ni akili ambayo imepita akili za wanadamu hizi. Hayo ndio mambo ambayo unatakiwa kujua kwamba ndivyo unavyotakiwa kumuelewa na kujua Loba jinsi alivyo. Hata kwa mambo ambayo unayaona utakuja kujua na kutambua kwamba huyu atakuwa ni Loba tu. Kwa hiyo tumesoma kitabu cha Isaya sura yake ya 56:1 kwamba Bwana asema hivi, shikeni hukumu mkatende haki, kwa maana wokovu wangu u karibu kuja. Maandiko yanaposema wokovu wangu u karibu kuja, wokovu wangu hapa ndiye Kristo ambaye yu karibu kuja. Kuja ni nini? Tuseme gisi anavyosema. Kuja ni nini? Anapokuja, kuja ni nini? Ni unyakuo. Yani ni wokovu wake ambaye ni Kristo anayekuja kwa ajili ya kunyakua kanisa. Na haki yangu kufunuliwa. Kufunuliwa kwa haki ni hukumu yake Luba, yani hukumu ya Kristo ambayo ataifanya, yani hukumu ambayo itakayofanyika katika ulimwengu. Kitabu cha Ufunuo sura yake 22 mstari wa 12 inasema hivi: sikiliza, asema Kristo, naja upesi pamoja na tuzo nitakalompa kila mtu kufuatana na matendo yake. Wapendwa, kufuatana na matendo yake, matendo hayo wapendwa msikilizaji, lazima yanatakiwa kuambatana na nini? Na imani. Yaani lazima matendo yako yashindikizwe zaidi na imani. Wakati unaposema matendo, ujue kwamba kuna imani ndani yake. Nitakupatia mfano. Kuna watu ambao wanasaidia mayatima. Sisi sote tunaona kwamba ni vizuri kusaidia, si ni matendo? Lakini matendo yako lazima yanatakiwa kufuatwa na nini? Yafuate na imani. Maana matendo bila imani imekufa. Aiza imani bila matendo yamekufa. Aiza imekufa. Kwa hiyo hayo matendo ambayo mnayoyafanya, ikiwa mnayafanya kwa imani, lazima mujiulize ni imani lipi? Je, ni imani ya hizi dini zenu ambazo mko nazo? Mnaenda kusaidia watoto mayatima, mnaenda kuwapatia nini na nini na nini na nini, sawa, ni vizuri, lakini mnafanya hivi ni matendo. Je, matendo yenu inaambatana na imani? Ya mtasema ya inaambatana na imani kwa sababu tunaamini hizi dini zetu. No, hilo sio imani. Kwa hiyo mambo mnayoyafanya, mnafikiri labda mnafanya kwamba ni vizuri, lakini lazima kila kitu ambacho kinampendeza Luba kiambatane na imani. Na imani linatoka kwa Luba. Na imani huja kwa kusikia, na kusikia huja kwake, yani neno la kweli la Kristo. Ikiwa mjapata haya mafundisho, hamjui huu ukweli ambao umeletwa na mzaliwa wa pili, sasa mtasema kwamba mna imani gani? Kwa hiyo mambo yote ambayo mtakao mnayatenda hayatakuwa, yani mtakuwa mnapana akifanyi chochote, hayaongezi. Wengine mtakuwa pale kwa ajili ya kupata zaidi sana sifa za wanadamu, lakini kwa Mungu ambaye ni Luba hamjulikani, hata mnachokifanya Hakina umuhimu chochote kwake, hakuna, kwa sababu kila kitu unachokifanya lazima ufanye kwa upendo. Na huu upendo huo ndio imani. Yaani upendo kwanza unaanza kwanza kumpenda Luba. Hauwezi ukafanya kitu unasema kwamba napenda ndugu yangu, napenda ndugu yangu, na yeye Luba mwenyewe haumpendi. Tofauti labda ndani ya Biblia zetu zinasema kwamba utampendaje Mungu usiyemuona kama unachukia mwingine ambaye yuko hapo. No, lazima kwanza Luba kwanza mwingine. Kwa sababu huyu jirani utamjuaje, utampenda namna gani ikiwa Luba hajakupatia uwezo hasa hii upendo wa wewe kumpenda? Kwa hiyo watu wanachanganya mambo, wanabadilisha mambo. Kitabu cha Isaya sura yake ya 51 mstari wa 5 nasema hivi: haki yangu i karibu, wokovu wangu umekuwa wazi, na mikono yangu itawahukumu kabila za watu. Visiwa vitaningoja, navyo vita utumainia wa mkono wangu. Hapa wapendwa wasikilizaji, kuna ufunuo mwingine. Hapo anasema haki yangu, kama jinsi nimesema, haki yangu ni kuadhibu, aidha kuhukumu, aidha tena ni thawabu, ni wakati huo. Na wokovu wangu kama tulivyosema, tumesema kwamba ni Kristo. Na mikono yangu hapa ni malaika zake Kristo. Tutaenda kuangalia ndani ili tuone kweli kweli ikiwa kweli kweli mikono ambayo inasemekana hapa ikiwa kweli ni malaika aidha namna gani.